Ilienda kuchukua Chop Life kule na Rayon Sport. Ni aina ya vitu ambavyo vinawatengeneza na inawatengenezea ule uthubutu kwamba yes, we can compete na tunaweza kuachieve kitu. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu ngao ya jamii, kwanza unahitaji Azam FC, unahitaji timu nyingine ambayo iko CAF Champions League, na ndio maana tuko kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo desire ya kulitwaa hilo taji tunayo, tunalitaka hilo kombe na inshallah tuombe kheri.
Tuambie maandalizi yenyewe ya mchezo.
Overall sisi tuko vizuri kusema kweli. Kwanza nafikiri tuna timu bora kwenye project ambayo tumeanza kuitengeneza msimu uliopita na msimu huu inaendelea ikiwa kwenye phase 2. Babu Zaka alisema miaka 3. Maana yake tunaingia kwenye mwaka wa pili kwenye kuitengeneza timu yetu, lakini imeimarika na ni timu miongoni mwa timu za maana sana na ni timu ambazo zinaogopesha kukutana nazo. Ukikaa vibaya miguu ya stuli, hujakaa vizuri miguu ya kigoda, hujakaa sawa mkono. Yaani kawaida sana hayo mambo Azam FC. Tunajaribu kuwatengenezea wachezaji wetu wazoee kwamba iwe ni kitu cha kawaida kwamba mtu akiingia kuchukua nyingi ni utamaduni wa Azam FC na ni kawaida nyinyi na hamna upendeleo. Mkubwa tano, mdogo tano. Kama umesoma una D mbili wala hitaji nguvu kubwa sana kuelewa. Lakini sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa. Timu kubwa kufungwa magoli mengi ni vile itakavyokuja na adabu yake kwenye mchezo. Ukija bila discipline unawajibishwa. Ukija na adabu basi tutaangalia namna ya kufanya ubinadamu.
Mchezo wa mwisho Yanga ambao amecheza ni dhidi ya Simba. Sina shaka ulitazama, uliona namna ambavyo ilivyokuwa.
Of course.
Simba ni moja ya timu kubwa Tanzania na they got top quality players, lakini wamekaa. Hii haijawatisha?
Timu nyingi Tanzania ni bora mpaka zicheze na Azam FC. Nyingi ni bora bora bora, ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini mpaka zicheze na Azam Football Club ndo unajua kwamba hizi timu ni za daraja gani. Kwa mfano, mabingwa wa ligi msimu uliopita wamekutana na sisi mara mbili kwenye ligi, wamekutana na sisi mara moja kwenye FA. Kwenye ligi tumegawana alama, kwenye fainali ya FA nafikiri mliona ilikuwa ni mechi ya aina gani. Bad luck haikupangwa tu iwe kwetu, lakini we had everything to win that match. Tunaanzia pale. Kile ambacho tulikionyesha mara ya mwisho kwenye fainali ya FA ndo ambacho tunakileta hapa kwenye mchezo wa ngao ya hisani. Alafu baada ya hapo kuna mtu mwingine kaletwa karibu karibu hapa. Kaletwa hapa kwenye wiki ya 4 sijui ya 5 hapa. Mapema mapema hapa. Pia naye atawahadisia wenzie. Yaani ni mwendo wa pompon tu. Ni pa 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 pa. Hii timu hii Azam FC mnayoiona hii, sisi tunaomba tuendelee kuchukuliwa poa, baridi barafu hivyo hivyo. Tunaomba tukuchukuliwa poa. Tunaomba tu hivyo. Hivyo tu, hatutaki kitu kingine. Mashabiki wetu waendelee kutusupport, waje uwanjani. Mashabiki wa timu nyingine wakitaka kuhamia waje, ila wanao tuendelea kutuchukulia poa, watu wachukulie baridi.
Ubingwa mnaotaka?
Inshallah. Hii ndo tuna declare kabla msimu wa kuanza, tunataka ubingwa wa ligi kuu, tunataka ubingwa.
Prince Mpumelelo Dube amewaka kweli.
Ni kweli na sisi tunamwombea heri kaka. Tunamwombea heri.
Hawafungi.
Mimi kwangu ni rafiki yangu binafsi, ni mtu binafsi. Unajua maisha ya mpira wa miguu yako hivyo. Leo hapa kesho pale. Leo huku kesho kule. Mimi namuombea heri kwa sababu najua kwanza kuna scarcity ya strikers. Kupata strikers ni ngumu. Na ndio maana sisi tulivuka mipaka tukaenda mbali kabisa Latin America kule South America kwenda kumleta Blanco. Blanco umemuona? Umemuona Blanco eh? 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 Umemuona Blanco? Blanco si umemuona? Basi kwa mabeki hawa tuliokuwa nao hapa kazi wanayo. Anafunga yule mtu amecheza mechi tatu ana magoli 4 za kirafiki, tatu magoli 4. Kwenye mechi rasmi za mashindano ndo kafunga goli la kwanza dhidi ya Coastal Union. Alafu goli kweli. Maana mpaka ile hafu inakamilika, yeye ndo aliona wivu akasema Sila kafunga na mguu wa kushoto, Faisal kafunga na mguu wa kulia, mimi nafunga na kichwa, inakuwa perfect hat-trick lakini ya timu sio ya mchezaji. Ili iwe perfect hat-trick lazima iwe hivyo. So ni striker mzuri, ni mtu mzuri. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Dube, nitakuwa mnafiki nikikwambia ni mchezaji mbaya hata kidogo. Ni mchezaji mzuri sana, namtakia heri aliko na timu yake, lakini pia namuomba aendelee na ile legacy ambayo amewahi kuiweka hapa Tanzania.
Hasheem, mara mbili ambazo mmekutana na Young Africans kwenye fainali tofauti ya CRDB Zanzibar, lakini pia kule Tanga mekutana nao, mliwaruhusu Yanga wachukue kombe mbele yenu. Safari hii mnaruhusu kiende kutokea ama na mnawapa tahadhari Yanga kwamba sio kama mara mbili zilizopita?
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao simu yako ina chaji? Amani.
Ya ofisi baba.
Simu ina chaji eh? Safi. Unatakiwa simu yako iwe hewani ili nione nikimwagika. Au vibaya nimesema? By the way, Kuhusu kupoteza kombe, that's how football is. Tunatakiwa tuheshimu mpira ulivyo. Sisi tulionyesha mchezo wetu mzuri dhidi yao na wao walionyesha mchezo wao mzuri dhidi yetu. Kila mtu alideliver kwa nafasi yake na ndio maana mliona mechi nzuri sana. Study case hiyo ya Simba, mimi binafsi kusema ukweli sikutarajia kuwaona wakiwa wanacheza vile walivyocheza juzi. Walikuwa na intensity nzuri, wamecheza vizuri. Maana yake ni kwamba unatakiwa uheshimu mpira wa miguu kwa sababu timu yao pia imeimarika. Ila tena nasisitiza, kila timu ni nzuri Tanzania mpaka ikutane na Azam FC. Ukishakutana na Azam FC ndio utajua kwamba timu yako inavuja wapi, imegangamala wapi, ubora uko wapi, shida iko wapi, urekebishe wapi. Sisi tunawaahidi tu wa Tanzania, ndugu zangu wanahabari, kwamba tutawapa fainali ya aina yake. Yaani atakayekuwa nyumbani kwenda kutazama Community Shield anaweza akasema kuna kombe la dunia linapigwa Tanzania kesho hapa. Ijapokuwa
Yanga wanavuja wapi? Yanga wanavuja wapi?
Haipo mahali tutaonyesha. Sila yupo, TS yupo, Sheikh Nadi Akite yupo, Mamadou Samake yupo, Jonier Ibwe Blanco na Eva Meza. Tutaonyesha panakovuja kwa sababu timu inaonekana iko intact bado. Ila panapovuja pataonekana kesho.
Kwa ukuta ndo unavuja.
Sijasema huko ukutani. Unasema kwa nani nimezungumza ukuta?
Au pembeni.
Mimi nasema hivi. Timu yao nzuri ila panapovuja tutaonyesha sisi Azam FC.
Kwani bado wanavuja shi?
Sijui.
Wanasema wanavuja.
Wanavuja?
Niuliza wanasema wanavuja.
Aka, sijafika huko, mimi sijasema, lakini
Raundi mtaomba msamaha.
sisi ni waungwana katika mpira. Tukipiga nyingi tutaomba msamaha, tukishinda tutasherehekea na mashabiki wetu. However, the outcome of football would be sisi tutachukua, ni kwa sababu mpira wa miguu uko hivyo. Na ndio maana nasema hivi, mimi sina matokeo ya kwamba tunakwenda kushinda mchezo au tunakwenda kupoteza mchezo. Sisi tunakwenda kuwapa watu fainali. Tunakwenda kucheza fainali. Tunakwenda kudeliver ambacho Watanzania wengi wanasubiria baada ya mechi ya utangulizi ya mapema.
Hashim, Yanga wamesajili wachezaji wengi wenye uzoefu wa ligi kuu Tanzania na ikiwemo Prince Mpumelelo Dube, kina Clatous Chota Chama, Duke Abuya.
Oh, yeah.
Hii nyinyi haiogopeshi?
Sasa sisi tumesajili Eva Meza, Mamadou Samake. Alafu sio tu wachezaji wa kawaida kawaida, hawa ni wachezaji wakubwa. Na Mamadou Samake nimetoa CR Belouizdad na wachezaji kutoka AS Bamako wawili, Sheikh Nadi Akite pamoja na Mamadou Samake na Yoro Diaby, wote wao ni maingizo mapya. Kila mtu ana timu ambayo ameisajili vizuri na kila mtu ameshafanyia kazi timu yake kwa muda usiopungua mwezi mmoja na robo. Kwa hiyo kesho ndo pa kuonyeshana kwamba je, tulikwenda kutalii au tulikwenda kusukuma ndiki. Sisi tulikwenda kusukuma ndiki, nasema kabisa leo leo. Sisi tulikwenda kujiandaa na ndio maana mechi zetu zilikuwa kubwa, za wazi na zina hadhi ya kimataifa kwenye mechi za kujiandaa za kirafiki.
Muunganiko umepatikana. Muunganiko umepatikana.
Kesho pia tutauona. Kesho tutauona.
Nyie hamvuji.
Hamkimbii kuvaa medali kesho.
Hakuna sehemu inavuja.
Hamkimbii kuvaa medali kesho.
Kamkewe. Mimi mtanisamee. Hapo sisi unajua sisi tuna mashehe wengi. Kwa hiyo nitakachokifanya, unajua kilichomponza mzee mwenzangu ni kwamba alienda na taharambe nyingi, makelele mengi. Hilo anatakiwa paupa, anashtuka hayupo.
Ali kwa hiyo alikosea, alitakiwa aende kimya kimya.
Alikosea Ali, alitakiwa aende yani nyatu nyatu.
Ali muulize basi hata kodi.
Shap.
Kampa kodi.
Mwandamizi mimi sijui mpare wa wapi yule. Yaani mpare sifa zile hatuna. Ila mimi ukiweka bondi mkeo kesho utanilaumu. Wakati mechi inaendelea wauni walishachukua zamani. Nawatakia kheri, shukrani.